Moja vivutio vya Tanzania, tunafahamu kwamba utalii ni kitu ambacho kinavutia in Tanzania, sawa bwana, lakini moja vivutio ambavyo tumekutana navyo leo ni Tanzania Joker, right?
Yes.
Karibu sana kwenye Clouds.
Asante, pia najisikia faraja.
So the first thing mimi nilivyojua ni kwamba hizi ni tattoo za ukweli, lakini Tanzania yeye ameamua kujichora kwa ajili ya kuhamasisha watu kuhusiana na utalii wa Tanzania. Just imagine mtu anachukua time yake, mtu anachukua maisha yake ili aweze kufanya jambo kwa ajili ya Tanzania. So Tanzania amejichora kama chui ili kuendelea kuvutia watalii waje Tanzania, au ni vipi? Lengo ni lipi hapa?
Kwanza cha kwanza, lengo kubwa la hii hapa ni kwamba utalii sasa hivi ndo sekta ambayo inatolewa macho na kila mtu na kuona ni fursa nzuri kwa Tanzania kujivunia, kwa sababu tumebarikiwa vivutio tofauti tofauti katika nchi yetu. Pia ni kama Mwenyezi Mungu atushushia zawadi, tumekuwa number 1 Afrika, Serengeti, ambayo ni mbuga ambayo inapatikana Tanzania. Mbuga ambayo ina square meter ambayo ni 17,763, 14,763, ambayo unaona kabisa ni katika mbuga kubwa duniani, lakini pia imeweza kumanage na kuwa na conservation nzuri za kupata hadi awards. Kwa hiyo ni kitu ambacho inabidi tuwe proud, na mimi nikaona hii sio la kuliacha, naanzia hapo hapo tuliposhinda na kuambia watu kumbe sisi ni bora, tusikae kimya. Tuna uwezo wa kufanya vitu vingi na tukakaribisha wageni wengi, na licha ya wageni pia sisi wenyewe tukahamasishana, tukaweza kufika mbugani, kufanya mambo ya kitalii na kusababisha sekta ya utalii kukua na kuletea pato la taifa.
Asante sana. Swali la mwisho ni kwamba haya ni maisha yako ya kila siku ambapo unaamka, unajichora, unatembea, unaitangaza utalii, unautangaza utalii wa Tanzania.
Ndio, lakini imekuwa ni kama ni kulingana na season. Mimi nilikuwa nikihamasisha vitu tofauti tofauti kama kurudisha fadhila kwa jamii, kwa sababu inaniamini kupitia michoro, kupata matangazo tofauti tofauti ya makampuni. Kwa hiyo ninapopata muda kuwashukuru jamii yangu, kwa kuwa sijabarikiwa sana kipato, narudisha katika jamii, either charity, either kwenye mambo ya utaifa. Ambao nilikuwa nikihamasisha corona, ambao project yangu imeenda worldwide, imetumiwa nchi nyingi duniani, mataifa mengi mengi, vyombo vya habari vikubwa vimesupporti mimi. Kwa hiyo sasa hivi nimerudi Tanzania na kusema tunaweza kunyanyua sanaa yetu ya utalii au tasnia ya utalii, kwa sababu kama tumeweza kuhamasisha kupitia ugonjwa wa corona na nikawa mmoja wa icon duniani, sasa kwa nini situmie fursa hiyo kama Mtanzania mwenye kipaji na ubunifu wa hapa kuambia watu utalii Tanzania Joker anapotokea kuna vivutio hivi na hivi na hivi, lakini nguvu yangu ya ushawishi na kutumia ubunifu ambao ni rahisi kumuingia kichwani mtu, kwa sababu body paints ndo sanaa pekee ya matangazo ambayo yanamuingia mtu direct kichwani bila ushawishi wa maneno. Akiona, akitengeneza fear, fear inatengeneza remarkable, remarkable inatengeneza memory, memory inatengeneza intention, intention ina detect message kutoka kichwani mpaka kuingia kwenye ubongo na kukumbuka kila siku ya Mungu. Imagine mtu mzima anakumbuka, je mtoto? Kwa hiyo tunawajengea utamaduni kupitia sanaa tofauti tofauti.
Okay, na bango lake hapa amebeba wale wanyama wakubwa wakali sana ambao wanapatikana katika mbuga za wanyama. Huo ni Tanzania Joker, na hii paint sio tattoo za ukweli ukweli. Ni paint ambapo ikifika jioni akishamaliza shughuli zake anaoga, inatoka, kesho anajichora tena. So it's all about unforgettable Tanzania.